Tunaamini majanga ambayo sisi watu wa Mwanza tulikuwa tunakutana nayo tukiwa tunatumia usafiri wa Ziwa Victoria ambalo Mungu ametubariki sasa yamefika mwisho. Tunaomba utufikishie salamu zetu nyingi sana za shukrani kwa utu huu ambao Mheshimiwa Rais ameuona, kuokoa maisha ya wanamwanza, kuokoa maisha ya watumiaji wote wa Ziwa Victoria. Nani kama Samia? Tunakuomba utufikishie salamu zetu nyingi sana za shukrani. Na sisi ahadi yetu kwake ni kwamba tunaendelea kumwombea afya njema na Mungu aendelee kumlinda ili aendelee kututumikia Watanzania kwa afya njema kwa kipindi chote hiki cha miaka 5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, namshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kumsaidia kama naibu waziri katika sekta ya mifugo na uvuvi. Na watu ambao ni wanufaika namba moja wa mradi huu siku ya leo ni wavuvi ambao maisha yao, familia zao, rasilimali zao zinatokana na ziwa hili Victoria. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mradi huu, huu ni mradi wa kwanza kabisa wa mfano katika nchi yetu. Kwa sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini mimi kama mwana Mwanza ninashukuru sana kwa ajili ya utu huu na mradi huu ambao umetuhakikishia usalama kwa zaidi ya 100% watumiaji wa ziwa hili. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana. Mungu akubariki. Karibu sana Mwanza. Asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri mwingine mwana Mwanza.
Mwanza oye! Ilemela oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi niungane na wenzangu kukaribisha sana Mwanza na kushukuru kwa kutembelea huu mradi. Kwetu sisi watu wa Mwanza ni mradi wa kimkakati, hususani sisi wa Ukerewe. Ukerewe tuko kisiwani, lakini pia Ukerewe inajumuisha visiwa vingine 38. Kwa hiyo huu mradi kwa Ukerewe ni mradi muhimu sana kwa maisha ya uvuvi. Asilimia 85 ya wakazi wa Ukerewe wanategemea uvuvi. Kwa hiyo huu mradi ni mradi wa kimkakati kwetu, ni mradi wa faida kwa wavuvi wetu na kwa maisha ya wananchi wetu. Tunawashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mradi huu muhimu. Taendelea kushirikiana na watendaji wote kuhakikisha mradi huu tunaulinda kwa nguvu zote ili ufanye kazi ambalo linatarajiwa kutekelezwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tunaomba na sisi wana Ukerewe tukualike siku ukipata nafasi utembelee Ukerewe, utembelee visiwa vyetu, uone tunavyoishi huko. Baada ya hapo, nakushukuru sana kwa kutembelea Mwanza. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani. Karibu sana usalimie. Wasalimie ndugu zako.
Sunga kimakono giki badugu bani. Hapa mkono juu, mkono juu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mimi awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kubwa pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kuniteua, kunipa dhamana hii kubwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mali na haki za raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu wewe pia ni sehemu ya uongozi, na katika yote yalivyokuwa akifanyika wewe ni sehemu hiyo. Nazidi kushukuru. Niwashukuru pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi walio hapa na waheshimiwa mawaziri na viongozi wote kwa ujumla na wananchi kwa mapenzi mema mlio nayo kwa nchi yenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu umetupa tusalimie, mimi nyumbani hapa Mwanza ni nyumbani, Shinyanga ni nyumbani. Tumekuja hapa kushuhudia jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi ya dhati pamoja na wewe msaidizi wake mmeona muwape zawadi wana Mwanza. Wapo wana Mwanza wengi waliokuwa kwenye mnyororo wa thamani ya uchumi wa buluu ambao ni kwenye ziwa letu, wamepoteza maisha na wengine walipotea hatukujua walipo. Kuna vyombo vimepotea hatukujua vilipo. Lakini vyombo hivi ambavyo leo amewekeza zaidi ya shilingi bilioni 19, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni fedha nyingi, lakini amethamini maisha ya Watanzania binadamu hawa wana Mwanza. Katika bilioni 19 amethamini mali zote zinazoingia kwenye ziwa.
Na zitakuwa na uwezo wa kuweza kuokolewa zisipate madhira yoyote. Amethamini uchumi wa wanamwanza kwa sababu uchumi wetu sehemu kubwa ni ziwa hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo amelinda uchumi kwa kuweka zaidi ya bilioni 19 katika mradi huu. Mheshimiwa Rais amethamini pia kwamba wanamwanza lazima wawe salama. Ulinzi na usalama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shida sana kwenye ziwa hili, na mwenyekiti wa kamati ya usalama mkoa anafahamu, mkuu wa mkoa, kwamba ziwa Victoria kuna maeneo ambayo kuna bandari zinazoeleweka na nyingine ni vipenyo. Kwa uwepo wa vyombo hivi vinavyoweza kupima na kujua nini kinaendelea kwenye ziwa, maana yake masuala ya uhalifu na uharamia pia tutaendelea kuwa salama katika jiji la Mwanza. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vyombo hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia itakuwa ni chombo kitakachoweza kutusaidia kuhakikisha masuala yote ya dharura, huduma za dharura na uokoaji unafanyika kwenye ziwa hili. Ni chombo ambacho kwa kweli maeneo mengi, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana nimpongeze pia kwa sababu amesema hata kwenye ukanda wa bahari haipo. Nani kama Samia, ndugu zangu? Haya ni mapenzi makubwa ambayo Dr. Samia ameyaleta kwa wanamwanza, ameyaleta kwa wana kanda ya ziwa. Tunapaswa kujivunia na kumwombea. Lakini kubwa zaidi leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kazi kubwa nyingine, ningetamani wananchi hawa
Nisiseme kwa sababu ni vizuri waje kule kwa wingi ili ukaone, lakini jambo kubwa tu kwa introduction.
niseme nisiseme, ulokaswalala uluna haya kaswalala, kuna meli.